Na msikilizaji wa 104.6 DSFM, unaendelea kutune na kusikiliza D-Sports kupitia redio yako pendwa kabisa DSFM. Na kipindi hichi ni D-Sports ambacho kina kujia kwa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana kujuzana yale yote ya kimchezo. Tuanze kabisa na habari za michezo ya kitaifa, lakini twende hapa kwanza. Mitambo haijakaa sawa Hussein. Naam, twende mchezo kati ya Rivers United na Young Africans, na Young Africans wao walikuwa nyumbani kunako dimba la Benjamin William Mkapa wakiwakaribisha Rivers United kutoka Nigeria. Mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa kutazama wewe?
Kijumla mchezo ulikuwa mgumu tukianzia hapo, lakini kwa Rivers nafikiri wao ndo walikuwa na game nzuri zaidi kuliko Yanga kwa sababu kwa jinsi namna Yanga walivyocheza, tactical errors uwanjani zilikuwa ni nyingi sana. Kuna makosa mengi ya kiufundi ambayo yalikuwa yanafanyika. Nikianza kosa la kwanza ambalo nilinotice, kama una kwenye modern football, kama unatumia double pivot alafu unatumia kiungo moja mshambuliaji, kumpa kiungo yule eneo kubwa la kukimbia sio jambo sahihi, kwa sababu anakuwa mwenyewe na eneo kubwa, na kama mpinzani ana defensive midfielder mzuri, basi yule attacking wako lazima atakuwa box, yani atakuwa anakabwa vizuri. Ni kitu ambacho kwa kinamtokea Faisal. Faisal alikuwa ana cover eneo kubwa kama namba 8 na namba 10. Akifika kwenye eneo la supply anakuta tayari Rivers wameshajaza eneo kubwa nyuma na wanaweza ku defend kwa uzuri.
Hebu Hussein, naam. Hussein, tukasikilize jinsi ambavyo movement za la goli ambalo goli lilienda kupatikana, Moses kaenda kuiandikia Rivers United bao la kuongoza na bao la ushindi.
Yanga ameshacheza kona nne. Uche inamiminwa cross katika engo ya pili, geuzwa ndani kule. Oh, yes! Rivers United wanasema mlisema the returns of champions. Sasa rudini kwenye ligi ya mabingwa. Motonu anapiga kifua kibabe kabisa, akitamba kwa unaiona hiyo, huo mshale umeupata, umeupata huo mshale. Alijaribu kupambana kuokoa Adeyum Saleh Ahmed, anashangaa nyota yule Umudumuke Moses anamfanya.
Bana, goli ndo kama hivyo lilivyopatikana. Moses akiingia kimiani na kuiandikia Rivers United goli la kuongoza na goli la ushindi ambalo limewahakikishia Rivers United kuwa na matumaini ya ushindi.
Kabisa. Nikianzia kwenye hilo goli. Binafsi mimi naamini hapo ilikuwa ni yani Yanga walichokifanya ni poor defending, kwa sababu inapigwa short corner, anaepoa mpira anapiga short cross inaingia kwenye box, ana unodi wa kwanza, wa pili anapiga diving header unaingia kambani. Masenta hafu wa Yanga, yani watu walikuwa nyuma kuzuia ile move, walikuwa ni kama wanategea offside trick. Wakawa wamesimama kwenye line moja, hamna ambaye anaenda nyuma kuzuia. Rivers wakaiotea ile na likafungwa goli ambalo ni sahihi kabisa. Kwa kocha Nabi nafikiri ana kazi kubwa sana ya kufanya, kuifanya Yanga iflow vizuri na pia icheze kwa vizuri kwenye kutengeneza nafasi pamoja na kuzuia.
Naam.
Kipindi cha kwanza kuna kitu nilikiona uwanjani, Rivers waliingia na 4-4-5-1, wakawa wanajaza watu wengi nyuma na katikati. Lengo ni kumiliki mpira. Wakienda mbele waenda wachache. Ile inaitwa slow but sure. Wachache na pasi zinakuwa fupi fupi, accurate ya pasi ni nzuri, lakini unafika sehemu za hatari. Yanga kuna eneo ambalo la shida sana, eneo la fitness level yao sio nzuri. Kipindi cha pili wako nyuma kwa goli moja, lakini bado ile mokdi ya kushambulia kule kuforce sio kuzuri. Rivers wanaweza kuwa maintain bado, wanamiliki wao mpira, wanaingia maeneo hatari, japokuwa Yanga nao walikuwa wanachukua, lakini mashimo na maeneo ya kucheza yalikuwa mengi hapo wazi. Na matanki yao walikuwa wameisha mafuta, kwa wanatumia eneo kubwa kukimbia. Ikafanya Yanga wao wenyewe pia ile fitness level kushuka. Nafikiri kocha wa fitness wa Yanga ana jambo la kufanya hapo. Kabla sijamaliza, nilichokinotice kikubwa kwa wale Rivers, kwanza passing accuracy ni kubwa, hawakimbii sana. Wanaenda mbele wachache kwa uhakika, wakipiga diagonal passes na pass fupi ambazo zilikuwa zinawabit sana mabeki wa Yanga na ile double pivot, Mukoko pamoja na Zawadi Mauya wakiwa kwenye pivot, japokuwa walikuwa wanaiweka kwa ufinyu ambayo Haiendi mbali sana na back four. Ilikuwa inakaa sambamba na back four kwa ajili ya kupunguza eneo kubwa la kucheza. Pia fullbacks wa Yanga jana sikuona umuhimu wa kuwa chini sana dakika zote 90 wakati mko nyuma kwa goli moja. Nitegemea watakuwa wana invert kuongeza idadi ya mashambulizi mbele, lakini kitu ambacho walikifanya wao ni kukaa lower down kwenye back four. Na sijui kabla ni maelekezo ya mwalimu, lakini hata kama ni maelekezo, sometimes you have to risk kwa ajili ya kupata matokeo.
Hell, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rivers United kuna klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kocha Nabi kuanzisha viungo wote ambao Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya, lakini pamoja na Faisal Salum. Katika benchi la ufundi yeye alikuwa mawapi? Nikimaanisha kwamba ni wapi ambapo walikosea mpaka kuadhibiwa kwa goli 1-0?
Kilichotokea kwenye mchezo wa jana wa Yanga ni dhahiri shahiri kuonesha kwamba Yanga pre-season yao haikuwa nzuri upande mmoja. Kwa mchezo ujumla ulivyochezwa, mbinu na fitness ya wachezaji kijumla inaonyesha pre-season yao sio nzuri. Kwa hiyo naona Mwalimu Nabi ana kazi kubwa ya kuifanya, na kwa msimu huu bado sana atapata tabu kwenye kuitengeneza kikosi.
Yeah. Kwa lipi sasa atapata tabu kwa namna gani?
Inabidi akitengeneza kikosi kiwe kije kukaa kwenye combine nzuri. Anabidi afanye kazi kubwa kwenye kufanya kazi hiyo, imradi kikosi kiwe kamili kwa mashindano ya Champions League. Na pia naona Yanga msimu huu hawajajiandaa kwa Champions League, kwa sababu kama umejiandaa kwa Champions League hauwezi ukatoa idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwa msimu uliopita afu ukaingiza wapya ukasema unaenda kujiandaa kwa Champions League ambao wachezaji hawakuwa kwenye combine pamoja.
Swali, nini maana ya usajili?
Usajili unataka kuboresha kikosi
Kwa ajili ya mashindano yajayo.
kwa ajili ya mashindano yajayo.
Naam.
Ila mashindano yajayo na inategemea na pre-season yako umefanya vipi.
Emmanuel, tunaitazama Young Africans, moja kati ya kirusi ambacho kinaichanganya au kinaipa changamoto klabu ya Yanga ni pamoja na kusajili wachezaji wengi ambao wanaingia moja kwa moja first 11 na kuisababisha Yanga kutokuwa na muunganiko.
Yeah. Yes.
Nini wafanye?
Of course unaweza ukaongea ikawa ni hoja kwamba wanasajili wachezaji wengi ambao wanakuja kuingia kwenye kikosi na of course wanakuwa na impact ndogo kwa katika lugha ya kawaida, kwa sababu wanakuwa wanahitaji muda tena kuprove kitu walichonacho. Lakini kwangu mimi nilikuwa natazama katika engo tofauti tofauti ndani ya klabu ya Yanga. Ukitazama aina ya kikosi ambacho wamesajili, ukitaja jina la mchezaji mmoja mmoja, unaona kila mchezaji ana ile talent kubwa na jina kubwa ambalo unaamini anaweza kukupa kitu. Lakini kunapokuja uwanjani kwenye issue ya kuweka as a team kwamba mnacheza, mwenzangu nikimwona kasimama hapa, mimi natakiwa kufanya recovery sehemu fulani, of course inaweza ikawasaidia. Tazama kwenye safu yao ya washambuliaji, jana alikuwepo Elitia Makambo, Yakuba Songne pamoja na Heze Moloko. Kila mkimbio ambao alikuwa anaufanya Heze Moloko ilionekana haina faida, lakini alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao alikuwa anafanya movement nyingi sana kuliangalia lango la vijana wa Rivers United. Kwa nini alikuwa haina faida? Kwa sababu muda mwingi wakati anafanya mikimbio alikuwa kama ana kigugumizi, haamini kama wenzake tayari watakuwa washajaa ndani. Kwa hiyo issue kubwa ambayo inawasumbua kwamba ni ile as a teamwork. Unajua hata kama ukawa na wachezaji wakubwa wengi, lakini kama hamna muunganiko mzuri uwanjani, of course mnaweza mkasafa kupata matokeo mbele ya timu ndogo. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa natazama kwenye engo hiyo. Engo nyingine kwenye eneo lao la ulinzi. Bakari ni moja kati ya madefender bora, lakini kwa siku ya jana of course amefanya kosa, kwa sababu unavyokuwa defender alafu wewe ndo tuseme ndo lulu kapteni, kwa goli walilofungwa ile tunasema ni poor marking kama alivyozungumza Hussein hapa, kwa sababu mchezaji ana drive kwa peke yake, wachezaji wanne ana score. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi la Yanga sio kulaumiana kwa nini tumefungwa.
Sawa, swali hapo.
Yeah.
Tofauti kati ya Kisinda na Morocco?
Yes, kwenye unasema kwenye utofauti huwa unaonekana kutokana na matumizi ya mwalimu wa namna anavyomtumia mchezaji. Ukimtazama Kisinda namna mwalimu alivyokuwa anamtumia, alikuwa anamtumia kwenye upande ule anaocheza Morocco, lakini mara nyingi Kisinda alikuwa anatumika kama kupigiwa mipira mirefu na kukimbia nayo, end of the day anapiga cross.
Morocco anafanya hivyo?
Yes, Morocco ni mzuri, ana uwezo wa kwenda vile, lakini utofauti wao Kisinda alikuwa tuseme kwenye fiziki kidogo alikuwa yuko strong. Ukiangalia mwili alionao Morocco na mwili alionao Kisinda, of course unaona kuna utofauti kidogo. Ukimtazama Morocco mara nyingi sana alikuwa Anachezewa faulo na ile ni kutokana na fiziki yake haiko vizuri sana, na ndio maana mara nyingi ulikuwa unaona akiguswa inakuwa down. Unajua muda mwingine mchezaji unaweza ukaguswa lakini ukajitahidi ukaamka, mwisho wa siku kaja kusababisha madhara kwenye lango la mpinzani, ukajitahidi kumove. Hicho kitu Kisinda alikuwa anakifanya. Kumbukia mechi dhidi ya Simba dhidi ya Yanga, Joshua Onyango wakati Kisinda anakimbia aliguswa, lakini namna alivyoanguka hakuanguka tu ghafla, vinibua akaanguka chini, ile ikakoze.
Ile kwa maana ya kwamba unaizungumzia ile kadi ambayo alipewa jana wakati alivyojidondosha ndani ya box.
Sasa ule ndio tofauti. Kisinda kwenye speed yuko vizuri, alafu ana strong wakati analielekea lango, wakati anafukuza mpira anakuwa na strong, sio mwepesi sana kuhama kwenye njia. Lakini wa Morocco ana talent kubwa, ana uwezo wa kutembea na mpira, anaweza kufanya driving, lakini unapokuja issue ya kubaki na mpira, kuprotect mpira, kwamba na move sana nataka nipasue msitu niende sehemu fulani, anakuwa ni mwepesi sana kuhamishwa kwenye njia.
Twende kwingineko ambapo tutaenda kuangazia kuhusiana na kombe la shirikisho. Ni shirikisho eh?
Yes.
Yes.
Yes, shirikisho barani Afrika.
Tumetoka kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tunaenda shirikisho ambapo Biashara awali kabisa mapema Biashara United wao walienda Djibouti kwenda kukipiga na Djibouti, ambapo Biashara United ikaibuka kwa ushindi wa bao 1-0, ambapo Dennis Nkane bwana mdogo sana ameweka historia yake katika maisha yake katika mashindano makubwa.
Yeah, ya Afrika, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kiwango cha Dennis Nkane, lakini mchezo ulikuweje? Nianze na Hel.
Kwa upande wangu mchezo ulikuwa mzuri. Ukiangalia tactic walizotumia Biashara kwamba hawakuwa wanashambulia sana hivyo, walikuwa wana balance, wanatumia counter attack nyingi sana mpaka goli linapatikana.
No.
Naona mchezo kwa upande wangu ulikuwa mzuri.
Manuel.
Yes. Unajua sisi kwa hapa Tanzania tunaamini, of course kwangu mimi naweza nikatumia kauli nyepesi sana. Sasa hivi timu yoyote ambayo ipo kwenye tuseme mataifa yoyote ambayo yako kwenye FIFA yako chini yetu, of course wakijua wamepangiwa na Tanzania, kunakuwa na hofu fulani ambayo wanaipata.